Tusaidie kuelewa, tusaidie kushika, tupatie ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Kwa sasa hivi ningependa tuangalie juu ya, utaongeza volume kidogo, niko na changamoto ya sauti. Kwa leo ninaongea juu ya Njozi vision ambayo iko na mambo karibu saba, nitakupa kwa haraka, lakini ninapokupa mambo yote saba, kabla sijakupatia hiyo, nilitaka nikuambie kwamba huwezi kufa kwa kuanguka baharini. Hata ukianguka mtoni hauwezi kufa, na hata ukianguka baharini katikati hauwezi kufa. Utakufa tu usipoogelea. Kwa hivyo kuanguka baharini si dhambi na si kosa, na huwezi kufa. Utakufa tu usipoogelea. Duniani utakuwa maskini tu usipofanya kazi. Ukubali, utakuwa maskini. Na ningependa niwatangazie tangazo moja, ile lift elevator, si mnaijua? Ile inapeleka mtu orofa ya tano ya sita. Elevator tunaita elevator, lift. Hapa kwenu inaitwaje?
Lift.
Lift ndio tunasema kila mara, elevator to success is out of order. Elevator to success, hiyo lift ili uingie kwa success, elevator yenyewe is out of order. So for you to succeed and to go up, you should follow the steps one by one at a time. Elevator to success, success iko huko juu, ili ufike huko, elevator lift yenyewe iko out of order. Kwa hivyo tumia ngazi, kanyaga hatua moja kwa moja, pole pole utafika mwisho, ufikie kwa success. Na hiyo peke yake inakusaidia na inasaidia hata vijana kuelewa. Huwezi tajirika kwa mara moja, mpaka uchukue muda na ujipange. Na kutokana na hiyo, ningependa nikutajie adui watano kabla hatujaingia kwa vision, maana nataka tusitumiwe muda, nisitumie muda mrefu, lakini nikupatie adui watano ambao wanakufanya mara nyingi wewe mwenyewe usifaulu. Adui wa kwanza ni ugonjwa unaitwa comparison. Comparison. Hiyo ni kujifananisha ama ni kujilinganisha?
Kujilinganisha.
Ili wewe ufaulu katika maisha, kufaulu kwako usijilinganishe na Njuguna, usijifananishe na shangazi yetu, Mheshimiwa DC, usijilinganishe na mchungaji fulani. Niliwaambia jana, ulikuja hii dunia, you are original, wewe si copy, haufanani na mtu yoyote, ni wewe peke yako uko original, na baada ya wewe hakuna mtu mwingine duniani kama wewe atakuja. Hakuweko tangu dunia kuumbwa na hatakuja mwingine. Na ili ujue haufanani na mtu, ndio unaona serikali ukienda hata pale kwa immigration unaambiwa weka vidole, weka gumba. Hakuna mtu mwingine ako na fingerprints kama zako, ni wewe tu, na ni wewe duniani. Ukishakufa dunia imepoteza mtu wa ajabu ambaye hatutapata mwingine kama wewe. Kwa hivyo ugonjwa ulionao mkubwa ni kujilinganisha na fulani, utembee kama yeye, ukae kama yeye. Huyu ni adui wa success, wa kufaulu kwako. Kaa mwenyewe, muulize Mungu, mapenzi yako Baba wa mbinguni ni yapi, ili niweze kuyatimiza. Adui namba moja nimewambia ni nani?
Comparison.
Comparison, unajilinganisha. Na unapojilinganisha na fulani na fulani, ugonjwa wa pili unakupata, na ugonjwa wa pili ukikupata unaitwa competition, kushindana. Alivaa nguo kama ile, amenunua gari kama hii, na maana anaendesha shangingi, Niliwaambia jana, na wewe huna hizo pesa na unataka kushindana na yeye, muko kanisa la matajiri na matajiri wote. Ninasema hivyo maana nimeona hiyo Nairobi, makanisa makubwa makubwa ya professionals, watu waliosoma, matajiri. Huwezi kuja na kagari tu kama hivi kagari, unatokea na gari na mwingine anatokea na gari lingine, na wewe ukiona wote ni wanaume, mke wako anakuuliza sasa, mambo ni mawili, tununue kama hilo ama tuhame kanisa hili. Huna formula, huna formula. Unaenda unachukua loan, unachukua loan ili ununue shangingi kubwa kuliko la mzee wa kanisa, na yeye hujui anafanya kazi wapi, hujui kule wametoka, msingi wao wametokea watu. Ni kama vile mkuu wa mkoa amesema, anakuja kanisani ni kweli, lakini alilala wapi? Anakuja kanisani ni kweli, wiki hii alikuwa wapi? Mtu akiambiwa simama upeane salamu, anatoa salamu, anasema jana nilikuwa Paris, nimeshuka usiku kwa ndege Jomo Kenyatta Airport. Wewe mwenyewe ulikuwa kwa hiyo SATV, na yeye ametoka Paris, alikuwa kupeleka mizigo, na wewe umeajiriwa na unatutisha wewe ni CEO. Sasa ni CEO wa mshahara 100,000 ya Kenya, na yule amekuja na milioni 6 amenunua, mke wake anaendesha Volvo, yeye anaendesha shangingi, na kijana wao ametokea na Prado, magari mazito mazito. Mke wako atakusumbua ndani ya nyumba na atakuwa kama kuni mbichi, utatoka machozi kila wakati, moshi moshi moshi. Na unaona kuliko kuzunguka na hii taabu, dawa ni kuhama hiyo kanisa, ama unajifanya huwezi kunidanganya. Ugonjwa mbaya sana unaitwa competition. Comparison ugonjwa wa kwanza, competition ugonjwa wa pili, ambao utakuzuia kufaulu, kwa sababu badala ya kuangalia yaliyo mapenzi ya pili 12 fungu la kwanza, nikupatie sehemu ya mwisho ni Warumi 12 fungu la kwanza na la pili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Sehemu hiyo ya pili ya mwisho hapo inasema mpate kuyajua, you see the will of God, mpate kuyajua ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu kwako. Ulipokuja duniani, nataka nikwambie, ulipozaliwa wamama fulani walifurahi na walicheka, baba yako akasema ile jina utaitwa, halafu watu wa ukoo wakashangilia, familia inaongezeka. Halafu wewe mwenyewe ulipokuja hukujua jina lako, hukujua, na hakuna mtu alijua jina lake. Ndio unasikia kila mara tunaulizana unaitwa nani? Maana yake unaitwa nani? Kuna watu walikuita wakakuita, ndio wakajua hicho kitu kinaitwa Njuguna ni mimi. Ndio unasikia naye anakujibu ninaitwa Njuguna. Huwa unaitwa na nani? Unaitwa na watu. Kabla hujaitwa ulikuwa kitu gani? Hiyo peke yake inakuonyesha wewe si mwerevu, maana hujijui, and you should know yourself, ujijue. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Unaitwa Njuguna. Nani alikuita? Na watu fulani waliona umezaliwa. Kama ungekaa bila kuitwa, mwingine aje akuite samaki, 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 kila mmoja aitane samaki, halafu utasikia unaitwa nani? Utasema ninaitwa samaki. Maana unaweza kuwa kitu chochote. Ukifuata nia za watu na mambo yao, watakupeleka mpaka baharini, utazama. Lakini Warumi 12 fungu la pili, will of God, uyajue ni yapi yaliyo mapenzi ya yaani, muulize Mungu kweli, mimi Mungu nilipozaliwa, tukazaliwa nyumba ya watu wanane, baba hakusoma, mama hakusoma, sisi wenyewe hatukusoma. Mpango wako Mungu ulikuwa nini? Ilikuwa tukae na tabu hii?
Ndani ya nyumba panya, kunguni, nje umbu, kila mahali, viatu vimeinama, halafu umevaa kala kaptula, yani huna watu wote wanakaa vizuri, wanakula vizuri, wewe unakaa tu kuomboleza. Ni kama ulilete watu duniani kuwakaisha, hiyo ni Kiswahili cha kwetu, wasaidie wakule, wewe ukikaa, yaani unawangoja wale, unawangoja wavae, unawangoja waendeshe magari mazuri, ukiangalia tu. Uliletwa duniani kuangalia. Uzaliwe kwa taabu, ulewe kwa taabu, halafu uje ufe, uolewe na kamutu ka taabu, mzae mtoto. Mnazaa mtoto kwa taabu, mtoto kwenyewe kusoma taabu, kula taabu, hata kanyumba kenu kenyewe kanaonyesha taabu tupu. Na wacha niwaambie wanaume, huwa ninaambia wanaume kule kwetu Kenya, ukizoea kuja nyumbani huna pesa kila mara, kwa sababu wewe ni mwanaume, mke wako upendo unapungua. Huwezi kuja saa zote unakuja kula tu. Mama anahangaika unakula. Hoteli ulipwa. Hii sasa si hoteli, imegeuka si nyumba, maana kama ni nyumba wewe ndiye kichwa, huleti kitu. Halafu hata umbwa wako atakuuma. Ametuambia kitu kizuri kwamba kando na kazi ile ambayo anafanya, anafuga kuku. Mimi ni mchungaji. Ukija kwangu utashangaa, mkuu wa mkoa, tuna kuku, tuna kanga, tuna quails, wale ndege, hizo vitu ndio kwale. Kuna wakati zilivuma sana Kenya, tulifuga na mashini kubwa kama hii ya kutoa ndio kuangua ile incubator. Na kando na hiyo, mke wangu anafanya 1 2 3, na nyumba tuko na 1 2 hivi 3 ya kukodisha, ya kupangisha, ili kamshahara ya mission kakikwama, tunaendelea kuhubiri. Maana hatukuitwa kwa ajili ya mshahara, tuliitwa kuhubiri. Haleluya. Nikisema hivyo, kijana wangu ako hapa Firstborn, yeye ni mchungaji na anajua vile wamelewa, hata ameuza katika music store ambao tulikuwa nao Nakuru kwangu kwa mara nyingi. Kwa hivyo kile nasema, ugonjwa namba 1 ni ugonjwa namba 2, ugonjwa namba 3 inaitwa hatred, chuki. Unaposhindana nao na unamenyana, wamekushinda. Halafu mama anatokea na linda mpya la ajabu na anasema lililetwa na mume wake kutoka Dubai. Mwingine naye anasema ameitoa Uturuki. Wote wanatokea. Sasa wakisha kushinda unawachukia. Unawachukia na unahama class. Ndio unaona kwa kanisa kuna high class of people, wale wako class hii, wengine hapa, wengine hapa. Tunasema wale matajiri wa kanisa. Hiyo hali iko kila mahali. Kuna mahali mkuu wa mkoa amesema, nikafurahia, akasema hiyo ndio binadamu. Yaani wale wazito wazito, hata wamama wanakula pamoja, wale wa klasi nyingine hapa, halafu ile klasi ya chini ya kula makande wako hapa, wanateremka kule chini ya mti peke yao, halafu wanatoa ile makande. Hiyo niliambia kule Dar es Salaam inaitwa masabato na wengine, yaani wanakula huko kwetu Kenya tunaita githeri, hiyo mahindi yenyewe. Yaani kulingana na class, maana ukweli hauwezi kufeti hapa juu kama wewe si wa hapa. Kila mtu ufeti mahali yuko. Maana yake kama mguu wako namba 6 hauwezi kuvaa kiatu namba 10. Kweli wao? Mimi huvaa namba 10 na siwezi kwenda kuuliza dukani kiatu namba 4. Kila mtu ako level yake. Na ndio niliwaambia jana, ile level huko uchaguzi ni wa nani? Ni wewe uliamua. Mungu hakupanga hivi mtu tukae hapa maskini, hawa kaeni hapa matajiri. Ni wewe umejipanga. Halafu unajitafutia sababu nyingi, hata vidole za mkono hazitoshani, nyingine ni fupi na nyingine ni ndefu. Sasa tunataka kuambia watu wewe ni kadole kafupi. Nani alikuambia? Kwa nini usiwe ile ndefu? Wakisha kushinda unawachukia. Na ndio hiyo unasikia Wakristo wengine wanakutana hapa kando, wanaambiana, wacha nikwambie dada yangu, wacha nikwambie, ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko kuingia katika ufalme.
Soma wapi theology ya aina hiyo? Ngamia unaiona saizi yake na uone sindano katundu kake. Hii hata yule anayedanganywa unaelewa. Mwenye kudanganyana na kudanganywa wote wawili niliwaambia ni ile grupu ya 87%. Kwa hivyo hatred ya aina hiyo inakuwa makanisani. Namba 4, kando na makanisa iko kwa ukoo, iko kwa kijiji. Halafu ugonjwa wa namba 4, ukishashikwa na ugonjwa wa comparison, wa kujilinganisha, halafu competition ya kushindana, unalemewa, ya chuki inaingia. Ukilemewa unashikwa na ugonjwa wa inferiority complex, na ingine inaitwa superiority complex. Ni magonjwa mawili, moja inashika matajiri, ingine inashika ile watu niliwaambia wanaitwa wananchi. Ndio hao wanashikwa na ugonjwa wa inferiority complex, ambao unajisikia inferior. Kama ulikuwa unaimba kwaya unatoka, kwaya ni ya matajiri unatoka, una kila kitu, group ya wanaume unatoka, unaanza ku keep off peke yako. Na kadiri unavyotoka ndivyo unalemewa na ugonjwa, na ndivyo unalemewa na umaskini huu. Unaanza kuchukia watu wa ukoo wenu, na ukianza kuwachukia unatangulia na wale wa mke wako. Hata ukisikia wanataka kuja Disemba, maswali ya kwanza, wanatafuta nini? Wanataka nini? Maana wakija ni tabu pia ya mke wake. Hiyo ameanza kuwa inferior. Na halafu atachukia wakwao, hata ndugu zake, kaka zake anawachukia. Halafu anasonga anachukia kanisa, kwa sababu kila mara kanisani michango michango, tunaenda kuhubiri hata tufanye michango. Sasa hii matajiri wote 100,000, yeye anaanza kuwithdraw pole pole, umelemewa. Na hiyo ndiyo chuki inakuingia pole pole. Baadaye utachukia kila mtu, na ukiwachukia kila mtu utachukia mke wako. Maana kila mara unaona mke wako ndiye anaharibu pesa. Ovyo ovyo, salon, hair salon, wapi kwa pale kuna salon ya 200, unaenda ya 800, unamweka chini. Hata nguo wa mama kuna umri inafika hawanunuliwi nguo na waume zao. Kweli rongo? Kuna umri fulani ukiwa mbichi mbichi utanunuliwa, ngoja tu kidogo kidogo, halafu itafika vitoto ni vikubwa, vinaenda secondary na vinaenda university. Wakati wamefika, utajishughulikia mwenyewe na nguo ya kuvaa ni juu yako, chakula nyumbani ni wewe, na mzee hashughuliki. Ukiuliza mzee anasema anashughulikia miradi mikubwa mikubwa, na hana mradi hata. Yeye ndo wakuja nyumbani kula jioni na bila kujali. Na ndio kila mtoto akiuliza kitu anaambiwa mwambie mama yako. Watoto wote wanarudishwa kwa mama, na hiyo ndio ukweli. Wazee tunapaswa kuwaambia watoto, tunapaswa kuwaambia aambie mama, kwa sababu ukweli ni kwamba watoto ni wa mama. Sifundishi family life. Hiyo ndio ukweli. Mama ndiye amewazaa na mama ndiye aliwabeba miezi 9 na mama ndiye aliwanyonyesha. Mzee hapa hakuna mahali ulihusika, hukunyonyesha, hukubeba, hukuzaa, hakuna kitu chako hapo. Kitoto kinaitwa kwa jina lako tu kikizaliwa, kwa jina lako tu kikizaliwa, jina tu, ili umsomeshe, umsomeshe, ndio amewekwa jina lako, na baada ya kumsomesha ako na jina lako ili agawe shamba, agawe mali yako, hiyo tu. Lakini ukweli si wako. Kama ni wanne si wako, ni jina lako. Na ukitaka kujua ni ukweli, niliwaambia wengine pale tukiwa Dar es Salaam, waweke kwa gari saa hizi, mkitoka kimbia, chukua kona, watoke pande hii, warudi pande hii, wote waone kama gari itaanguka. Watalia kila mmoja akiita nani? Baba. Hakuna anaita mama, hakuna anaita mama, baba, baba. Baba haupo, wacha nikuhakikishie leo, haupo kwa kukanya mtoto, haupo. Wewe upo ili usaidie asome, aishi. Title yako ni nzuri kwao kuliko akae kama ya watoto yatima. Lakini na hiyo ni inakusaidia kuelewa mapema baba, hata kwa hiyo nyumba unaingia usiwe mkali. Uko kwa nyumba ya wenyewe, uko kwa nyumba ya mama, na Hapo. Hutalipa kodi, hutalipa kodi, utakuwa unaishi hapo. Adui wa tano, adui wa tano, adui wa tano anaitwa low self esteem. Low self esteem. Low self esteem ni kwamba unaishiwa, sijui inaitwaje, unaishiwa na ile bidii na moto wa kutafuta mali, umekufa moyo. Kwetu tunasema umevunjika moyo, yaani kukosa ari, ndio hiyo kitu, yaani umeisha, haupo. Wakati uko na ugonjwa wa comparison, ugonjwa wa competition na ugonjwa wa hatred unaingia, halafu ugonjwa wa inferiority complex, sasa unarudi chini. Mama akifika hiyo hali, hata umwekee biashara haitafaulu, hata wewe mwenyewe uweke haifaulu. Already you are low self esteem, mpaka utafutwe, ufanyiwe at least uwekwe pumzi kidogo, ufanyiwe mashauri. Ndio unaona unawekea mama kioski pale, anauza mboga inaanguka, unamwekea mitumba, nguo za mitumba zinapata vumbi, zinachuchuka rangi, halafu unasikia mwingine anasema yeye hana kidole ya biashara. Kidole kinaandikwa biashara wapi? Hayo ni mawazo mabaya. Hakuna mtu ambaye hana kidole cha biashara, lakini ni kwa sababu already yeye ni mgonjwa na magonjwa yamefuatana kwake mpaka akawa na low self esteem. Wale ambao tuko hapa mpaka uamue, niliwaambia jana, kuwa maskini uamuzi ni wa nani? Na kufaulu uamuzi ni wa nani? Mpaka uamue, forget your past, tunasema sahau na kule ulitoka. Usikumbuke kwamba hukusoma. Niliwaambia sahau. Ndio tunasema you can conquer the past and create greatness in you. Sahau ya huko nyuma na uyashinde, achana nayo. Anzia mahali fulani, mwambie Bwana, ndio hapa nimeanza. Ni kweli tulizaliwa bila kusoma, hatukufanya. Kwetu Kenya kuna wazee watatu niliwapenda sana, wote sasa ni marehemu, na wote rais mstaafu aliitwa Moi Mutesia. Yeye hakwenda shule. Wanaume wakiendesha magari meusi kuelekea State House, Mercedes Benz, yeye aliendeshwa, ako na driver, alikuwa na Mercedes Benz, na rais alimheshimu sana. Na shule kama alikuwa ameenda, alienda mkutano wa wazazi, ukiwa imeitano mkutano wa wazazi, si kusoma. Mwingine anaitwa Njenga Karume, mwingine anaitwa Kariuki Chochora. Wanaume ambao waliamua shule hawakusoma, hawakufanikiwa, lakini hiyo maisha si hiyo peke yake, wanaweza geuza na kujaribu kuishi kwa barabara ingine, wakafanya biashara. Mmoja alichoma makaa, Njenga Karume, na kitabu chake kinasema From Charcoal to Gold. Alikuwa anachoma makaa na aliishi kuchoma makaa, halafu akaanza kuuza maziwa, halafu akaweka kiduka. Naelewa na wewe ndiye CEO, wewe ndiyo director wa kampuni yako. Ina watu wangapi umeajiri? Moja. Nani? Mimi. Kampuni kubwa kiasi gani? Kubwa, maana na supply nyanya kwa watu wangapi? Si juu yako kujua, maana wale watanunua nyanya leo kwangu kama ni watu tano, si nimesupply? Kama ni watu wawili watanunua, nimesupply nyanya. Kwa hivyo yule ana kampuni kubwa, yule ana supermarket, yule ni director, na mimi ni director wa kusupply mayai. Mimi ni director na kuku wangu ni watano, na mimi ni director na supply nyanya, na huyu ni director na supply mboga. Ukifurahia kazi yako, Mungu wa mbinguni ataibariki. Na ukitaka kujua, soma Injili ya Yohana 16 fungu la 24. Mchungaji utatusomea pale na ndipo tuweze kusema neno moja tumalize. Nilijua saa zetu zimesonga, lakini tuangalie hapo. Soma Injili ya Yohana 16 fungu la 24, ikiwa nitakuwa nimekupata vizuri, soma. Kama umepata unaweza kusoma.
Neno linasema,
16 fungu la 24. Wacha nisome.
Inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu. Hivyo ndivyo Mungu anasema. My father, niliwaambia jana, baba yangu, niliwaambia jana, baba yangu, my father owns the whole universe. Yaani dunia hii na dunia zingine hazikuanguka dhambini na sayari zote, yote ni mali ya Baba. Sasa wewe kukaa mahali na kuhuzunika na kulia usiku, unaleta aibu kwa baba yako, na una kasoro, ni wewe una kasoro, wanaitwa wanajaa, halafu driver anaingia, anamwambia dereva twende, na yeye anarukia na ndani anaanza kuitisha nauli kila mmoja. Amevaa trouser ni mama na nyumbani na watoto wawili. Jioni watoto watapata ugali sima na watakula vizuri washibe, na pesa haitasema ilitolewa kwa daladala. Wewe utakaa hapo unanyosha miguu ukishangaa, nyinyi mko masikini huku soma, utakwama. Na wacha nikwambie, utakwama hapo na taabu itakupeleka kwa kona, na utakapofinywa kabisa utaamka ukiwa umechelewa, na ndio utashangaa, I wish ningejua mapema, na kumbe ulichelewa. Anza mapema, fanya kwa haraka. Sehemu ya pili na ya mwisho, vision, njozi. Nataka kuwatajia juu ya njozi, na njozi ni ya mtu anayefaulu. Katika ninapozungumza juu ya njozi, inaitwa njozi, ndiyo vision. Ningependa nitaje tu, Mungu alisema kwamba pasipo njozi taifa linafanya nini? Zaburi 90 fungu la 10 hatutasoma, inasema siku za miaka yetu ni miaka 70. Kama tuko na nguvu ni miaka 80. Na wewe elewa, umekuja duniani and the life that you are in now is short. Yani ili maisha tuko nayo ni mafupi. Sasa lazima uwe na njozi. Ili ufaulu lazima uwe na njozi. Mtu ambaye hana njozi, nataka nikuhakikishie, ako duniani kama hasara. Tunao duniani, tunao mkuu wa mkoa hata kwetu Kenya tuko nao wengi wako duniani ambao hawana njozi. Yaani mke wako mke pelekwe ndani, maana hiyo ni crime, hiyo ni kosa. Pelekwa jela, hii ni kosa. Maana huwezi kukaa tu bila kujua alikuwa ajifungue, ndio miezi 9 imeisha, ndio unafanya nini? Hukuona hata usipoona miaka 10, hukuona miezi 9 peke yake. Kuna watu hawaoni mbali, na ndio unakimbia, anaenda kukopa, anaenda kukopa, unakopa pesa. Halafu mtoto ndio huyu, ndio amehitimu, ndio anaelekea university, ndio ama anaenda ng'ambo. Halafu unaanza kukopa kopa na unaomba pesa za tamu moja ili aingie, utaachwa ukishughulika. Miaka hii yote alipokuwa anasoma, miaka 6, 7, 8, hukuona mtoto huyu ni mwerevu, hukuona, hukujua ataenda university. Unapaswa ushikwe, uwekwe ndani. Hata kama ni Mkristo, wekwa ndani. Hatia gani? Ulikaa bila maono na uone kitu, halafu unatesa watu wa familia. Vision ni ya maana sana, na wacha nikwambie, ni mtu aliona njozi, ndege ikaundwa, ikafumbuliwa, inaitwa kufumbuliwa. Aliyebuni na akaweza kujenga ndege inayoruka angani ni mtu aliona. Gari tunaoendesha kuna mtu aliona kwa njozi. Simu tunazotumia ni mtu aliona kwa njozi. Hata nyumba hii, ukumbi kama huu ambao tunaweza kufanyia mikutano, ni mtu aliona. Hebu kaa chini hivi ujiulize, umeona nini? Lazima uone, maana Mungu alikuumba kwa sura yake, na Mungu wetu aliona mbali, na Mungu wetu huona. Wewe unaona wapi? Na hata kama huoni kitu ya kusaidia Tanzania nzima, si uone ya kusaidia mkoa. Na kama hata ya mkoa huwezi fikia, si uone tu ya kusaidia hapa Mwanza mjini.
Kama huwezi kuona hata ya Mwanza mjini, si uone hata ya kwako nyumbani peke yake. Na kama ya nyumbani huoni, huoni huko kwa hiyo nyumba kwa makosa. Nasikia mama, umesoma? Ndio, nimesoma. Mpaka wapi? Darasa la 4. Una mpango wa kuendelea? Ninaweza. Yaani huna habari sana. Ninaweza. Ulifanya vizuri shuleni? Ndio. Unaonaje? Sijui. Una watoto? Ndio. Wangapi? Wawili. Wamefika wapi? Wamemaliza juzi. Wamemaliza wapi? Darasa la form 4. Vijana, mmoja msichana na mwingine kijana. Na mpango gani na watoto wako? Unacheka, unasema mzee anajua, yaani mume wako anajua. Mnaishi wapi? Hapa Mwanza. Mnaishi kwenu? Tunapangisha. Umekaa Mwanza muda gani? Jamani, naweza kumbuka. Unaangalia angani kama huko ndio mlikuwa mmeandika nini, kwa nini mlikuja? Alafu unasema miaka 16 hivi. Miaka 16 ndio. Mnakaa nyumba ya kupangisha? Ndio. Mtajenga? Mzee anajua. Mmenunua uwanja mahali? Sijui. Nani anajua? Mzee. Mwanaume ukiwa na mke wa aina hiyo, unastahili kila Sabato ukija kanisa, wazee wa kanisa na wachungaji wa kuombea. Una tabu itakumaliza, maana huko na mtu ambaye hafikiri. Mama na baba, nataka niwatajie, mwandishi mmoja anasema mwanaume, yani katika wanyama wote Mungu aliumba, mwanadamu ndiye kiume alichoumba kinachomsumbua kuliko zingine, na ndiye akaamua kukaa mbingu ya tatu kuliko akae mahali tuko. Akakaa mbali kwa sababu ya dhambi yetu. Wanyama wamsumbui, ndege wanajenga viota vyao, lions have their dens, wengine wana mashimo. Mwanadamu peke yake hana makao. Unaenda unakaa kwa wenyewe, unapangisha kwa wenyewe, halafu unaoa unaleta kwa wenyewe, mnazaa kwa wenyewe, unanunua gari unaleta kwa wenyewe. Wewe mwenyewe huna kwako, unasema ni kupangisha. Nakusihi kwa jina la Yesu, wale ambao mnapangisha, ndio pale ulisikia mkuu wa mkoa alisema wewe ni kiongozi, kwanza jiongoze, ndio uanze kuongoza familia, ndio uweze kuwa haja kushinda. Si alilala kitanda kimoja? Alilalia kitanda ngapi? Kwa bedroom. Na wewe ulilalia ngapi? Wote mlikuwa na shida moja inaitwa usingizi, na asubuhi mumeamka, amekushinda na nini? Kwa hivyo mwanaume uwe na njozi, nasema vision, vision, uwe na njozi. Na njozi hii nataka nikwambie, ili ufaulu katika njozi, kuna mambo manne au matano nitakutajia, lakini sitaeleza, labda kesho kwa saa, kwamba kuna njozi, that is vision. Ni lazima uwe mtu wa visions, njozi. Lakini njozi, maono, maono, maono haisaidii, maana ukiona tu na usifanye utakuwa nabii. Na kwa sababu Mungu hana haja na manabii saa hii, usituletee taabu ya kuja kukaa nabii. Ona maono, ona maono ya kwako ni vision. Ona mbele, nimeajiriwa ndio, nitastaafu. Ona utastaafu. Una mpango gani na maisha yako? Utastaafu. Ni lazima utayarishe mahali utaenda ukistaafu. Ni ukweli ama ni uongo? Hata kama unakaa mashambani na una shamba, mnaishi Mwanza ni mjini, umezoea maisha ya mjini na mke wako na watoto. Ndio wale umesikia mkuu wa mkoa anasema katoto miaka 14 kamemaliza form 4. Ile miaka yetu hata shule mimi mwenyewe nilienda darasa la kwanza mkuu wa mkoa nikiwa na 11 years. Standard 1 miaka 11. Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 7, kwa hivyo shule haikuweko na hiyo mpango haukuweko. Sasa miaka 14 amemaliza form 4, miaka 11 nimeenda standard 1. Unaona hao ni watu wanaishi dunia mbili tofauti. Umekaa na tutoto mahali unafanya umeme hivi inawaka, unaingia hapa ndani halafu una flash hapo, una flash.
Halafu unakuja kusema na hapa ni kwa wenyewe, umeajiriwa, na utakapostaafu huna nyumba, huna kiwanja, ndio unasema unaenda reserve. Kwa nani? Ulijenga nini? Watu wa reserve wanajuana na wewe? Ile tu mzee tu wa reserve tu ni tuelevu na wanajua maisha ya reserve kukuliko. Wewe umetoka mjini, umekuja hapa reserve, hakuna umeme nyumba, hakuna maji, hakuna choo ya kufurahi. Choo iko mita 50, tumbo imekuletea kisirani, Alshababu wameingia kwa tumbo. Ni lazima utoke uende nje mita 50 na kunanyesha. Hiyo maisha hutawezana nayo. Utakaa hapo siku chache, utakohoa kwa njia ya ajabu, halafu utakufa kwa mpango. Halafu pasta itanibidi atakuja na fungu. Yaani wote waliokufa wakiwa katika Bwana walale usingizi mzito, ndio hao wanalala wakingoja siku ile Bwana atakapoitana. Tarumbeta italia, ndugu yetu ataamuka. Mungu aliona alale baada ya kazi nzito. Ni kazi gani nzito ulifanya? Wewe mwenyewe ungekaa miaka 70, ungekaa miaka 80, lakini uliishi a disorganized life. Nini ulikosa? Njozi. Ulikosa nini? Kujua utastaafu. Na hata kama utastaafu, utazeeka. Kuna wakati mimi nilikuwa naitwa kijana kijana, siku hizi naitwa mzee. Kila mara, hata ni juzi kijana wangu aliongea na mzee mmoja kutoka Marekani, mzee wake wa kanisa, wakaongea, nina drive tunaenda, halafu akamuuliza, "How is the old man?" Ndio mimi namwambia, kijana wangu akamwambia, "He is here, you can talk to him." The old man, nikajua kweli hata nisipoambia watu wanaelewa. The old man, utaenda wapi? Hivi karibuni kanisa litasema limechoka na the old man. Utaenda wapi? Lazima uwe na njozi, jenga nyumba mahali ukistaafu utaenda. And let me tell you, wakati uko kazini na wakati uko busy, kila mtu anakupenda na wewe ni wa kila mtu. Utaharibu masaa mengi, uharibu pesa mingi na watu, na si vibaya, lakini mwishowe utakapomalizika kiafya, umalizike kimiaka, umalizike kikazi na uondolewe kazi zote, halafu uanze kuslow down, utabaki na mke wako na watoto wako. Watoto wako watakuwa wameoa, wameenda. Yule mke wako ulimwacha peke yake akiangalia ng'ombe, ulimwacha ukaenda kazini, utarudi kwake. Unarudi kwake ukiwa scrap, huna nguvu, huwezi mama, huwezi tembea, huone mbali, na hapo umeisha. Angalia njozi, you must be having the vision. Uone wakati ule ulikuwa hapa unafanya kazi, save, okoa, save, save, hakikisha umesave. Inaitwa you save for the retirement. Weka akiba kwa sababu ya wakati ule. Saa hizi uko na nguvu, huhitaji pesa nyingi za dawa, lakini utakapozeeka, dawa, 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 mgonjwa, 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 umelemewa, mara hospitali, mara kwa nyumba, kukohoa usiku, usiku kulikuwa karibu kufa, leo asubuhi umefufuka, huko hapa kila watu. Ukifika miaka 60 kwenda juu, you are breaking down, na viungo vya mwili zote zina shut down pole pole, unaenda ukilemewa, na si kwamba ina shut down ianguke, ina shut down forever. Jino likitoka halimei. Wacha nikwambie, halimei. Na ndio unaona, angalia watu wote kuanzia miaka 50 kwenda juu, akiwa na simu, hata hapa uone vile anaangalia, uone wengine wanaionea hapa karibu, wazee wangu hapa wanaionea hapo, na wengine kwa mbali, tena inapelekwa kona, unafikiri anafanya kazi kwa survey, anapima mashamba, lakini hakuna kitu. Ameisha, ameisha. Vision, vision. The special gift, zawadi ya pekee ambayo Mungu amepatia mwanadamu duniani ni vision, sio sight, vision. Kuna sight, tunasema kila mara, the eyes that look are many, But the eyes that see are few. Macho yanayoangalia ni mengi sana, lakini macho yanayoona ni machache. Na ni mpaka uwe na macho ya kuona, uwe na vision, njozi, uone, ili ujue utazeeka ndio, ujue utaishiwa ndio, jua watoto wataenda ndio. Elewa kuna wakati hata kanisani utachaguliwa kazi yoyote kabisa, na utakuwa na dhambi. Pastor atasema tusisumbue huyo mzee, tusisumbue huyo mzee, amefanyia Mungu kazi ya kutosha. Utakuwa ukishangaa uchaguzi umesomwa, upewi kitu, mpaka una plan, iko na short plan na iko na long plans. Are we together? Alafu within the master plan ndio unaweka strategies zinaitwa mikakati. Kauli hizi fupi kwa hana ubaguzi. Haleluya, haleluya. Na hakuna nyumba ya matajiri, elewa. Mimi mwenyewe nilipoenda shule darasa la kwanza nikiwa na miaka 11, tulikuwa tunaandika chini. Baba alikuwa amekufa tayari, mama aliajiriwa kazi mahali alikuwa analipwa shilingi 6 kwa mwezi, hatungesoma. Nilipofanya darasa la saba nikapita, nikaitwa sekondari 4, sikukanyaga hata moja. Miaka ile mkuu wa mkoa ni CP, tulikuwa tunafanya CP ambayo ni 36 points, napata 32 ama 36, singeenda mahali. Nilienda kufanya vibarua, nikachoma makaa, nikachoma makaa, nikafanya vibarua, nikajaribu kulima kwa watu, nikajaribu kule wamevuna mahindi, wakivuna mahindi ninarudi huko kutafuta ile imebaki, ninaokota yote naenda kuuza sokoni. Lakini baadaye nikasoma, baadaye nikafanya kazi mwenyewe nikisoma. Mama alikuwa, hatukuwa na shamba mahali popote kule aliajiriwa. Na ajabu ni kwamba baada ya kung'ang'ana nikaenda huko Masailand, nilikuwa nalima viazi nikiuza, nikiuza. Mungu akanibariki, siku moja nikauza viazi gunia 100. Tena gunia 100, na kila gunia shilingi 8. Shilingi 8, gunia inawekwa mpaka miaka hiyo, shilingi 8, gunia 100, 100, gunia moja mbili mpaka 100. Uone hiyo ni viazi kiasi gani? Kila moja shilingi 8, hiyo ni pesa ngapi? Halafu nikalipa wafanyikazi nikabaki na 650. Halafu nikauza makaa, maana nilikuwa nachoma makaa. Nikauza makaa gunia 50. Kila gunia shilingi 2 na sumuni za kwetu Kenya. Hiyo ni shilingi 125. Nikaunganisha na ile 650. Yote nikaenda kulipa shamba ambayo ilikuwa ni kampuni fulani iliongozwa na Mheshimiwa Kihika Kimani. Tukaendelea kulipa, nikavuna ingine nikalipa. Mungu akatubariki tukapewa shamba yetu ambayo tumenunua eka 3. Nikaingia huko shambani, nikaita wanaume, nikawalipa, wakatusaidia, wakanisaidia kujenga kinyumba kikubwa cha nyasi. Wamama nikawalipa, wakaweka matope. Nyumba ndio hiyo kukandika. Nyumba ikakamilika, hata milango sikujua kutengeneza. Nikaita wanaume wakatengeneza milango. Ndio nikaenda nikatafuta mama kule alikuwa ameajiriwa, nikamleta. Nikamuonyesha shamba letu, nikamuonyesha nyumba yetu. Mama akalia ile hujaona. Alikuwa anavaa shuka, nikamtolea sanduku ambayo ndani nilikuwa nimemnunulia nguo ambazo nikinunua nguo za mwanamke ambaye ni mama, unaona kama nilijua size. Hata ukipima unaona ningejua size yake. Singeelewa, nilinunua tu. Yeye alipovaa akalia ile hujaona. Na uzuri nilikuwa nimeshakuwa Mwadventista. Akavaa nguo akalia, akaangalia nyumba akalia, akaangalia shamba analia. Na mama kuanzia wakati huo, sabato iliyofuata tukaenda naye kanisa. Tangu wakati huo ni 70s, amekufa 202 akiwa Mwadventista, very strong. You conquer the past. Wacha hadithi mingi, baba alikufa, nini ilikuwa, mwambie baba wa mbinguni, yule alikufa, nimebaki na wewe. Sasa hapa duniani ni mimi na wewe peke yake. Tabu ikifika baba, ukiitishwa school fees baba, kila kitu. Na Mungu amenibariki nikakazana kusoma mpaka juzi nilipofanya my masters, alafu nikafanya counseling PhD, na hiyo ni kutoka nimeingia darasa nikiwa na miaka 11. Acha tabu mingi, Mwambie Baba, niko tayari. Atakufanyia miujiza ya milele. Na tukaanza kuomba na mke wangu, watoto wetu wameenda kusomea Marekani, na wote watatu Mungu amewabariki, wako Marekani, ni Waadventista na familia zao, na wa kwanza ndio huyu. Sasa ukiangalia nyumba ya matope, miaka 11 darasa la kwanza, uone mtu anachoma makaa na Marekani, kuna uhusiano? Hata mimi kuna uhusiano mahali? Kwa hivyo nakusihi kwa jina la Yesu, amini Mungu yupo na hufanya miujiza. Mungu wetu awabariki.
Wake na kwa sura yake akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba viko chini yetu. Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba viko chini yetu. Achilia, achilia, achilia uwezo wote ulio ndani yako utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi. Uzitamalaki baraka zako. Achilia, achilia, achilia uwezo wote ulio ndani yako utumike kupata baraka za Bwana. Acha